Sasa ukiangalia bidhaa tunazouza au madini tuliyouza nje ya nchi, tumesema tumeuza madini kutoka kwa madila peke yake, jumla kwa madini yote niliyoyataja kwenye makundi matatu, dhahabu, almasi na madini ya vito, jumla ya dola za Kimarekani milioni 952.9. Haya ni thamani ya madini yaliyokwenda. Sasa ukimaliza kuangalia hiki ndicho tulichouza, angalia fedha inayorudi ndani, hutakuta milioni 952. Kwa nini? Kwa sababu wengi wao watauza madini kwa dola, huko wanakouza watalipwa kwa dola, dola zitabaki kule, huku watalipwa kwa shilingi. Hatuisaidii nchi kupata dola kwa sababu tunaimarisha uchumi wa mtu mwingine kumpelekea dola, na sisi wenye asili ya madini hatubaki na chochote, tunabaki na shilingi, na kwa hiyo hatupati base ya forex kwenye nchi yetu. Sijui mnanielewa jamani? Na kuna watu wengine wanafurahia hayo maisha kwa sababu kuna urahisi wa kuishi kwa kufanya hivyo, lakini kwa kweli unatuumiza tulio wengi. Tungetamani tuone unavyouza, waambie wakulipe kwa dola, lete dola humu ndani, ziingie kwenye mzunguko, badilisha hiyo hela yako hapa ndani, utapata hela ya shilingi, uipeleke kwenye masoko yako ukanunue. Dola itabaki, itatusaidia kufanya biashara nyingine kama taifa. Ni aibu sisi wa Tanzania kumsaidia jirani yetu wakati sisi tuna rasilimali ingetusaidia wenyewe kupambana na hali zetu katika mtikisiko tulionao duniani. Na hili si jambo la Tanzania, ni jambo la dunia. Lakini alhamdulillah, sisi Mwenyezi Mungu ametupa madini mengi ambayo tunauza nje ya nchi. Hayo madini yaonekane thamani yake, hela ya dola inarudi hapa ndani, badilisha hapa ndani, pata shilingi, nenda kwenye masoko.